Tukiwa kwenye uwepo wa Mungu huo, kabla tujatoka hapo, mtumishi wa Mungu Elia, inawezekana kuna mtu ambaye anatutazama na moyo wake umeshuka chini. Jua kwenye hii worship kuna namna ambavyo Mungu amemuinua tena, lakini najua bado tuko kwenye atmosphere ambayo kuna sehemu ambayo tunapitishwa na Mungu mwenyewe. Tunaweza tukatamka kitu kwa huyu mtu alafu then tuweze kumalizia session yetu hii. Kuna mtu anapita kwenye changamoto, inawezekana kuna situation ni ngumu kwenye maisha yako na umeshindwa namna ya kuivuka. Wakati mwingine tunapokuwa tunaimba nyimbo za kuabudu kama hizi, uchungu tena unaibuka ndani yako, unakukumbusha kwamba kesho hautakula, kesho utaishia hapo hapo ulipo. Na muamini Mungu ambaye tumemwabudu kupitia madhabahu hii, kuna sehemu anakuvusha wakati huu.
Yeremia 29 mstari wa 11. Maana nayajua mawazo ninayowazia ninyi, asema Bwana, ni mawazo ya amani na wala si mabaya, kuwapa tumaini siku zenu za mwisho. Yeremia sura ya 32 mstari wa 27 inasema, tazama mimi ni Bwana wa wote wenye mwili. Je, kuna neno gani gumu nisiloliweza? Yeremia 33 mstari wa 3 anasema hivi, niite nami nitakusikia, nami nitakuonyesha mambo makubwa na magumu usiyoyajua. Adui anaweza akakuhubiria kwa mambo mengi na kwa kila hali ya maisha yako yanayokuzunguka mbele, nyuma, kushoto, kulia. Presha ya maisha inayotoka ndani inaweza ikawa sababu ya kuona Mungu hayupo. Lakini nikwambie, kilio kinaweza kudumu usiku kucha, lakini asubuhi ya shangwe inakuja.
Amen.
Sorrow may endure all night long, but joy of the Lord is coming in the morning.
Amen.
Na hili ndilo neno la Bwana ninalileta kwako unayenitazama. Haijalishi ni magumu mangapi unaweza kuyataja. Nitajie majina ya mambo magumu unayoyapitia. Mimi nitakutajia jina la mtu mmoja ambaye hilo jina linapita mambo yote. Nitakutajia jina la Yesu Kristo. Na ushauri ninaokupa na ninatamka katika mamlaka ya jina hilo ya kwamba fungua kinywa chako saa hii, liite tu hili jina.
Amen. Oh yes.
Liite hili jina la Yesu Kristo. Neema Gospel Choir wameimba, wamesema ukiliita lina msaada, ukiliamini lina msaada.
Amen. Amen.
Ni uchaguzi uko kwako, ni uchaguzi uko kwako jioni ya leo, wakati wowote unaopotazama kipindi hiki, uchaguzi upo kwako kuliamini jina la Yesu. Petro anamwambia yule mtu ambaye alikuwa amekaa kwenye mlango wa hekalu, ulikuwa unaitwa Mzuri, akamwambia fedha na dhahabu hatuna, ila kile tulichonacho ndicho tunachokupa wewe. Na kwa sababu ulikuwa unadhani unahitaji fedha, kumbe tuna kitu cha ziada cha kukupa wewe kitakachokutoa kwenye msiba huu uliokaa hapa kwa muda wote. Maana alipewa mpaka jina yule ndugu anayeomba katika mlango wa hekalu, maana yake alikuwa anakaa pale kwa muda mrefu. Petro na Yohana wakamwambia, fedha na dhahabu hatuna, bali kile tulicho nacho ndicho tunachokupa.
Ndicho tuko.
Kwa jina la Yesu simama uende. Na mimi ninakuambia katika jina la Yesu, sina kitu chochote cha kukupatia, sina chochote cha kuringia. Mimi ni kijana mdogo tu, sina chochote cha kuringia, lakini ninatamka katika mamlaka ya jina la Yesu, wewe ambaye umepitia hali ya msongo wa mawazo na ukafikia mahali pa kuwaza kujiua na kupoteza uhai wako, huyu Mungu aliyekupa nafasi ya kuiona kesho anajua kwamba unapitia magumu. Ndio maana mtunzi mmoja wa tenzi akaimba, Yesu ajua shida zangu, aweza kuniongoza. Hapana. I speak The name of Jesus kwenye maisha yako sahihi. Katika jina la Yesu Kristo, simama na uende, na msiba wako huo ukome kuanzia saa hii katika jina la mamlaka la Yesu Kristo.
Wow, wow. Ongeza tena makofi mengi kwa Yesu. Amen. Kama ndio kwanza unafungua TV yako, hii ni Crown TV na hichi ni kipindi cha Worship in Spirit kila siku ya Jumapili saa 10:30, marudio ni saa 3:30 usiku. Na siku ya leo inawezekana huko unajiuliza mtumishi wa Mungu huyu ambaye anatuhudumia hapa, huyu anaitwa Elia Mwantondo. Mimi napenda kumuita, na ndivyo majina yake, Elia Andendekisye Tusekege Mwantondo. Kwa hiyo piga makofi kwa Yesu, kwa mtumishi wa Mungu ambaye amekuwa ni baraka sana kwetu siku ya leo. Amen. Mtumishi wa Mungu, tunapokuwa tunamalizia kabisa, tulianza kuona Dodoma kwa Yesu, tukaona tena Arusha kwa Yesu. Tumeona sasa tarehe 6 mwezi wa 7 Dar es Salaam kwa Yesu. Sasa theme ya kipindi cha leo, sisi tukasema hatuendi mbali na hiyo, Tanzania kwa Yesu.
Hallelujah.
Na inawezekana pia ni maybe inawezekana ni maono ambayo Mungu amekupa kwamba tutasikia siku moja dunia kwa Yesu, ama Afrika kwa Yesu, ama Ulaya kwa Yesu, vyovyote vile. Lakini nini hasa ambacho kimesukuma? Wengine tunatafuta majina magumu mazito ya Kiingereza yaliyokata kona, msamiati ambao watu hawajawahi kusikia, au wengine tunachukua maneno ya sentensi ya kwanza, ya pili, ya tatu, lakini imekuja hilo neno rahisi tu ambalo kila mmoja amezoea kulisema, sijui Kimahama kwa Yesu, Ngale nalo wale wa Arusha kwa Yesu. Nini ambacho kilikuwa kinakuja na hicho calling ambayo Mungu amekupatia na kitu ambacho tuwaambie sasa watu wa Dar es Salaam kwamba tarehe 6 mwezi wa 7 tunakutana VCT.
Kwa unyenyekevu mkubwa sana, ninaomba kwanza nisizungumze kwa nini hao wanasema, kwa sababu unajua wito, mnisamee sauti yangu ya kuongelea ni tofauti na ya kuimbia.
Hapa tukikwambia utujibu kwa kuimba itakuwa tofauti.
Sasa
Okay.
haya maono Mungu alisema na mimi mwaka jana mwezi wa 5, aliniambia tumwandalie madhabahu ambayo itakuwa ni madhabahu ya sifa na ibada, na katika madhabahu hiyo tutakuwa tukikiri na kutangaza kwamba eneo hilo lote ni mali ya Yesu.
Okay.
Hayo ndio yalikuwa maono hivyo. Kwa hiyo tukasema, Mungu tunaanzia wapi? Akasema natamani tuanzie Dodoma, makao makuu ya nchi ya Tanzania.
Oh, ilikuwa ni maelekezo kamili.
Maelekezo kwamba tuanzie Dodoma.
Wow. Ndio.
Tarehe 1 mwezi wa 5 tukaanzia pale katika mwanzo ule mnyenyekevu, na Mungu akatusaidia.
Yeah.
Watu wa Dodoma walikuja wakamtukuza Mungu na tukainua madhabahu ya Bwana pale, na tumeona matokeo ya kile kitu.
Yeah. Yes.
Nakumbuka zaidi ya watu 200 kadhaa walimpa Yesu maisha yao, na
Yeah. Waliokoka. Yeah. Mshangilie Yesu jamani, watu 200 kadhaa. Amen.
tulipata uwakilishi wa viongozi wa serikali, tulipata uwakilishi wa viongozi wa dini, tulipata uwakilishi wa vijana.
Tukufu kwa Yesu. Amen.
Kwa hiyo tulikuwa na wakati mzuri wa kuyatafsiri maono yale katika vitendo. Na sasa tulidhani kwamba tungeishia pale. Bwana akatupeleka sasa Arusha.
Okay.
Arusha tukafanya tarehe 6 mwezi wa 7 mwaka 2025.
Kabisa.
Na Mungu alitupa neema ya kutamkia mji, maana tunakuwa na agenda za kusifu na kuabudu, maombi, kulisikia neno la Mungu, lakini pia kutamka neno kwa ajili ya eneo hilo.
Amen.
So Arusha tulifanya hivyo hivyo, watu zaidi ya 7,000 walihudhuria na watu zaidi ya 500 walimpa Yesu maisha.
Amen. Wow. Muongezee Yesu makofi tena mengi. Wow.
Na tunamshukuru Mungu kwa nafsi nyingi na shuhuda nyingi ambazo tumekuwa tukiendelea kuzipokea, lakini pia mabadiliko ambayo yalikuwa yakitokea katika mji wa Arusha.
Amen. Amen. Amen.
Si kwamba sisi tu peke yetu, lakini ni kama tulichangia katika yale mambo mengi ambayo Mungu anayafanya katika mji wa Arusha.
Amen. Amen.
Sasa ilikuwa immediately baada ya Arusha, Mungu alitupa kuja Dar es Salaam.
Okay, ambayo ilikuwa mwaka jana hiyo.
Mwaka jana mwezi wa 10 tarehe 14, ambayo ilikuwa ni sikukuu ya Nyerere, ilikuwa tufanye ibada hapa Dar es Salaam, lakini kama mnavyojua nilipitia changamoto.
Yeah. Yeah.
Mimi baada tu ya ile Arusha kwa Yesu, mke wangu akapata changamoto za kiafya, ikabidi apewe total bed rest.
Yeah. Yeah.
Sasa na mimi ni mume wake, siwezi kuanza kupuyanga huku,
Wakati nyewe ni mwili mmoja, itakuwa vitu vya hovyo.
siwezi kuendelea kuzunguka huku hata kama ni huduma, lakini pia ninaamini Mungu anaheshimu ile protocol.
Yeah. Yeah, kabisa. Yeah, protocol, yes.
Yeye kwanza, familia, mimi mke wako na familia, then hizi huduma zinakuja baadaye huko.
Amen. Kumbe ndio hivyo eh?
Ndio hivyo.
Inaanza?
Mungu alafu mpenzi wako.
Ndio. Ah, mpenzi.
Sasa kama wewe natakiwa lije taifa taifa na kutania, ila mwenza then familia kama ni watoto na nini, huduma ni kitu cha 4 cha 5 huko.
Ndio. Inaanza Mungu, alafu nakuja. Wow, wow. Asante, hiyo nimeipata hiyo nimeipata.
Mungu anajali sana. Mungu anajali sana familia.
Amen.
Kwa namshukuru Mungu kwamba alinipa kunijaribu katika hilo eneo na ilibidi tusimame. Na mpaka tulipojifungua mwezi wa 9, tulipojifungua mwezi wa 9 ikawa changamoto nyingine, kijana akawa yuko hospitalini, ikabidi tupeleke kwa muda wote kusafiri pamoja, kwa tukasimamisha hiyo.
Mlipojifungua, nimependa hiyo.
Lakini baada ya mwaka mmoja ndio inakuja kugundua kwamba tarehe 6 mwezi wa 7 ndio mwaka mmoja toka tulipofanya Arusha kwa Yesu.
Arusha kwa Yesu.
Kwa tarehe 6 mwezi wa 7 Mungu ametupa neema kuja kwenye mji wa Dar es Salaam na sisi kuwa sehemu ya kile ambacho Mungu anakifanya katika ardhi ya Tanzania.
Amen. Amen.
Na Mungu ametusemesha zamu hii kwamba utukufu wa nyumba hii utakuwa mkuu kuliko ule wa kwanza.
Wow. Wow. Wow.
Na utukufu anaozungumzia sasa kwenye ufunuo haya maono tulionayo. Na ndio maana ninatamani vijana, hasa kizazi hiki cha sasa, Gen Z, Millennials, maana millennials nao sio kwamba ni wa zamani sana.
Gen Z. Gen Alpha.
Sio wa zamani sana.
Hivi kumbe si wa zamani?
Sio wa zamani sana.
Sawa.
Millennials, Gen Z, Gen Alpha na kuendelea, waje, kwa sababu Mungu amekusudia utukufu wa nyumba hii.
Yes. Amen.
Tunaoizungumzia nyumba hii ni hichi kizazi kinachoinuka kwenye ufunuo.
Amen.
Yaani yeye nimecontextualize kwenye tukio tulilonalo kwamba Bwana amekusudia kuachilia utukufu mwingi sana kwa kizazi hiki.
Amen.
Kuna huduma za kutisha zitakwenda kuzaliwa kutokana na kizazi hiki. Kwa ninawatia moyo ya kwamba vijana wote tuje VCCT saa 12 jioni mpaka hapo Bwana atakaposema basi inatosha.
Amen.
Hakuna kiingilio.
Ah, inakuwa ni kuanzia saa 12.
Jioni on time kwanza 12 hatujui,
Hiyo ndio kwanza. Lakini kumaliza kwa namna hiyo, basi jiandae kukesha ama kuondoka usiku pale Bwana atakaposema. Na kwa listi ambayo nimeiona, nimeona waimbaji wengi wengi sana. Sidhani kama pale tutaondoka saa 6 au saa 7. Nina mashaka sana. Kwa hiyo karibu sana, na umesema mna kiingilio pia.
hamna kiingilio.
VCCT tarehe 6 mwezi wa 7 saa 12 jioni, mtumishi wa Mungu Elia ameandaa event inaitwa Dar es Salaam kwa Yesu.
6.
Okay, tunapokuwa tunaondoka, jambo moja ambalo unaweza kuzungumza na vijana ambao ndo wanainuka wa huduma sasa. Maana kila kijana anainuka anatamani kufanya live recording.
Ablant ni mchokozi.
Elia nimemchokoza kwa sababu jamani, live recording yake ya kwanza kama mmeshawahi kuionaga, kwanza inagiza video zilizotoka. Alafu pia huyu Elia, wanamuziki washikaji zake waligoma kupanda stejini. Alafu baada ya hapo, hiyo naomba nikusemee mimi leo, nikaibiwa simu siku hiyo.
Na ukaibiwa simu.
Alafu baada ya hapo alivyopanda Watu wote ukumbini, Elia alipanda alafu akawa analia. Watu wakajua ni uwepo wa Bwana, watu wakazama.
Uwepo.
Kumbe Elia analia ni uchungu. Ndugu zake wamemsaliti, wamemkana. Mpaka ukienda kusikiliza zile nyimbo, kuna muda fulani ulikuwa unasema, yani arrangement, unajua ili kama tuseme labda Kefa yuko pale. Unamwambia hivi, yani anaongea kwenye mic, Kefa, are you ready bro? Yani ile ya huruma. Kwamba tunaweza tukafanya hichi kaka. Sasa ambacho tunaweza tukawaambia labda watu ambao unajua, mimi ninachoamini kuna maono Mungu anatupa, inawezekana yasiwe ya kutakiwa kufanyika mwaka huu au miaka miwili ijayo. Tunapewa picha kubwa lakini ya kufanya labda miaka 9 au miaka 10. Sasa kikombe hicho ulichokinywea mtumishi wa Mungu.
Kila ukuu una gharama. Hilo ndo kitu ambacho in fact mwaka huu mwezi wa 4 tarehe 7 nimetimiza miaka 16 ya huduma. Nilianza tarehe 7 mwezi wa 4 mwaka 2010.
Wow, wow.
Kwa mwaka huu tarehe 7 mwezi wa 4 nimetimiza miaka 16. Na mbali tu na kutamani, mfano mimi nawapenda sana Neema Gospel.
Ala, sasa upige makofi.
Nawapenda sana. Na upenda utumishi wao. Napenda vile ambavyo Mungu anawainua hatua kwa hatua. Lakini hii tamaa yangu isiishie tu kutamani kuwa wao, lakini kujua gharama wanayolipa kufika hapo walipo.
Amen. Amen. Amen.
Hiyo ukijua itakupa unyenyekevu,
Amen.
kwa sababu tunajuaga tu njia ni moja ya kwamba toka rekodi, kesho uko mjini.
We.
Lakini hesabu za Mungu zikawa tofauti kabisa, kwa sababu kuna mchakato. Wana wa Israeli kutoka Misri kwenda Israel kikawaida walitakiwa wachukue si chini ya siku 40. Wao wamefika nchi ya ahadi si chini ya siku 40.
40.
Lakini kwa nini Mungu aliwapitisha jangwani?
Miaka 40.
Kuna ishu ya moyo. Mungu ni baba mwema.
Yeah.
Akinibariki mimi hapa leo, nimetoa wimbo viewers 1 million in one day. Hii kichwa itakuwaje?
Kaka utakuwa unapita unatukanyaga kichwani hivi, yani niache.
Kwa hiyo mimi ninachojua, wakati mwingine kusubiri ni sehemu ya kuandaliwa mioyo.
Amen. Wow.
Kitu kinaweza kikawa kizuri kikiwa kimeiva, lakini kabla hakijaiva kikawa sumu kwenye maisha yako. Kwa hiyo mimi ninawatia moyo vijana wenzangu katika hali ya kutamani kutoka. Kutamani, ile tamaa ya kutoka itupe kujua gharama inayoambatana na kuwa exposed.
Amen.
Unapotamani kuifikia Tanzania, ujue mapepo yote ya Tanzania yatakufanya ushambulizi. Unapotamani kuifikia dunia nzima, ujue majini yote yanayotawala dunia nzima yataanza kutuma.
Dunia yatakuwasha.
Sasa jiulize, unataka bado kutoka au unataka Mungu akuandae ili ufae hata atakapokuinua basi uwe imara?
Kubali mchakato ili uimarishwe muscles. Mtumishi wa Mungu, asante sana, lakini kabla hujaondoka hapa, mimi ninamaliza ili wewe uendelee hapa. Tulikuwa na mtumishi wa Mungu Elia Mwantondo, na hapa tumefika mwisho wa kipindi hiki, na mwisho wa kipindi hiki ni mwanzo wa maandalizi ya kipindi cha wiki ijayo. Ulikuwa na mimi your host mjasiriamali sauti Ablent Sadok. Tukutane wiki ijayo masaa kama haya. Bwana, usikose. Sasa acha tuendelee kumtukuza Mungu pamoja na mtumishi wa Mungu Elia Mwantondo. Kuna mengi ambayo nilikuwa natamani kuyasimulia nilivyokuangalia hivi, lakini kwa leo
Anaitwa MC Ablent Chakaraboti.
wewe.
Sasa sisi ndio wale tunaosaidiwa na Bwana, si ndio? Watakapokuuliza umejengaje nyumba nzuri, utawaambia mimi ndio yule ninayesaidiwa na Bwana. Watakapokuuliza mbona maisha yako yamebadilika, utasema mimi ndio yule ninayesaidiwa na Bwana. Watakaposema mbona watoto wako wanasoma shule nzuri nzuri tu, utawaambiaje Janeti? Mimi ndio yule ninayesaidiwa na Bwana. Piga kelele kwa Yesu Kristo. Haleluya. Woo!
Ngoja nicheze step kama Neema Gospel. Aya. Hey. This song simply says, mimi ni yule ninayesaidiwa na Bwana. Jamani, mimi ndiyo yule ninayesaidiwa na Bwana. Mimi ni yule ninayesaidiwa na Bwana. Mimi ni yule ninayesaidiwa na Bwana. Hey, mimi ni yule niliyechaguliwa na Bwana. Mimi ni yule niliyechaguliwa. Come on. Mimi ni yule
Mimi ni yule ninayesaidiwa na Bwana.
ninayesaidiwa. Imba wimbo huo wa ukiri.
Mimi ni yule ninayesaidiwa na Bwana.
Aya. Ongeza sauti yako kwa Yesu.
Mimi ni yule ninayesaidiwa na Bwana.
Hey. Mimi ni yule ninayesaidiwa.
Mimi ni yule ninayesaidiwa na Bwana.
Mimi ndiyo yule ninayebarikiwa na Bwana.
Mimi ni yule ninayebarikiwa na Bwana.
Jamani, mimi yule ninayebarikiwa.
Mimi ni yule ninayebarikiwa na Bwana.
Mimi ndiyo yule ninayebarikiwa na
Mimi ni yule ninayebarikiwa na Bwana.
Mimi ndiyo yule ninayebarikiwa.
Mimi ni yule ninayebarikiwa na Bwana.
We go, sema para para para
Para para para.
Ay, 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 ay. One more time. Sema para para para.
Para para para.
Wanaosaidiwa na Bwana vigelegele. Ashua, sema mimi ni yule ninayesaidiwa na
Mimi ni yule ninayesaidiwa na Bwana.
Mimi ni yule.
Mimi ni yule ninayesaidiwa na Bwana.
God bless you. Mimi ndiyo yule ninayepiganiwa na
Mimi ni yule ninayepiganiwa na Bwana.
Mimi ndiyo yule ninayepiganiwa na
Mimi ni yule ninayepiganiwa na Bwana.
Mimi ni yule niliyechaguliwa na
Mimi ni yule niliyechaguliwa na Bwana.
Mimi Nimeona wema wako maishani mwangu, nimeona,
Nimeona fadhili zako maishani mwangu Yahweh.
nimeona wema,
Nimeona wema wako maishani mwangu Yesu.
nimeziona fadhili,
Nimeona fadhili zako maishani mwangu Yahweh.
nimeona wema,
Nimeona wema wako maishani mwangu Yesu.
nimeona fadhili.
Nimeona fadhili zako maishani mwangu Yahweh.
Walioziona fadhili waseme,
Nimeona wema wako maishani mwangu Yesu.
maana hivi vyote
Maana hivi vyote wewe umetenda.
wewe maana hivi vyote wewe
Maana hivi vyote wewe umefanya.
maana hivi vyote arena makuta baya, maana hivi vyote
Maana hivi vyote wewe umetenda. Maana hivi vyote wewe umefanya.
ayayaya, sema afya hii sababu ni wewe, huduma hii sababu ni wewe, neema hii sababu umenipe,
Afya hii sababu ni wewe, huduma hii sababu ni wewe, neema hii sababu ni wewe, umenipendelea,
Yesu umenipenda.
umenipendelea,
Unashika kichwa, umenipenda. Ai,
umenipendelea,
Yesu umenipenda.
umenipendelea.
Ay, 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 sema afya hii sababu ni wewe, neema hii sababu ni wewe, huduma hii
Afya hii sababu ni wewe, neema hii sababu ni wewe, huduma hii sababu ni wewe, pesa hii sababu ni wewe, upako sababu ni wewe, upako sababu ni wewe, umenipendelea,
aya, pesa hizi upako huu sababu ni wewe, upako huu sababu ni wewe, umenipenda Yesu, umenipenda
umenipendelea,
Yesu, niseme nini mimi?
umenipendelea,
Ingekuwaje? Niseme nini? Hebu tucheze, tucheze, tucheze. Aya, waliopendelewa na Bwana wacheze. Ayayaya, ayayaya, ayayaya. Hey, umenipenda Yesu, umenipenda. Ingekuwaje mimi leo? Wangeniita choka mbaya, wasingenitambua hata watu mimi, nisingeimba hata na Neema Gospel Choir. Haya, sema nimeona, nimeona.
Nimeona fadhili zako maishani mwangu Yahweh.
Inua mikono yako juu.
Nimeona wema wako maishani mwangu Yesu.
Nimeona fadhili,
Nimeona fadhili zako maishani mwangu Yahweh.
nimeona
Nimeona wema wako maishani mwangu Yesu.
umenipenda.
Umenipendelea, umenipendelea.
Kuna wimbo mmoja ninaupenda wa Neema, burudani, sina wasiwasi Yesu. Haya, burudani. Tunaanza na pangusa, eh? 1, 2, sema pangusa.
Pangusa machozi yako, futa mavumbi, shangilia, amekuja tetezi wako, msaada walio na shida.
Aya, aya, aya. Amekuja. Aya, msaada. Tunakwambia pangusa machozi,
Pangusa machozi yako, futa mavumbi,
Bega. My God, ameibeba amani yako wewe, uzima wa milele, furaha na tumaini, mimi nawe tuwe nao milele, tuwe nao tele, amani na uzima. Sema burudani sina, burudani moyoni kweli tena burudani. Aya, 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 tena burudani. Hebu tucheze. Sina. One. God bless you Tanzania. Sika, sika. Aya. Tunafanyaje? Aya, aya, aya. Tunafanyaje? Ele, 1, 2. Tunafanyaje?
Tupo mwaka wa mbele. Imewashika.